Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Jafar. Na imetokea bahati, nimekumbuka sasa hivi kwamba mimi nimezaliwa Oktoba 6. Kwa hiyo leo kwa kweli ndio siku ambayo natimiza miaka 60 ya maisha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi zote ni katika rehema zake. Wiki mbili zilizopita tu nimemzika kijana ambaye tulikuwa naye pamoja. Nilikuwa niko shamba mimi, nikapigiwa simu, Awadhi amefariki. Awadhi is the boy we grew together. And then Mwenyezi Mungu amemchagua yeye akatangulia. Kwa kweli nimekaa siku mbili wanasema, hivi kitu gani kimefanya yule jamaa yangu amefariki, mimi nimebaki mzima? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo anafikiri naweza kuyafanya, na hii ndio rehema zake, kwamba umepewa afya, labda umepewa fedha kidogo, umepewa ujuzi, chochote ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu ni dhamana ile, na dhamana ina majukumu yake. Majukumu ni kwamba uhakikishe jambo lile linatoa faida kwa watu wengine. Sasa asubuhi ya leo mimi nilipoombwa kufanya kazi hii nikasema hili ni jukumu langu, si kwamba nahitaji kushukuriwa, hapana. Na kazi ya kufanya naweza kuifanya, nina jukumu la kufanya kazi hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba tumeweza kukutana leo, na nitasema mambo mawili matatu ambayo nafikiri mambo muhimu sana kwa sisi kama Watanzania kuyajua, si kuyajua tu, lakini vile vile kuyafanyia kazi. Sasa sisemi chochote, lakini mtambulishaji amesema mimi ni CAG niliyemaliza muda wake. Na hapa ndio unakuja umuhimu wa katiba. Si umuhimu wa katiba vile vile, umuhimu wa usimamizi wa katiba. Sasa ibara ya 144 ya katiba inasema kwamba CAG atastaafu akitimiza umri wa miaka 65. Lakini anaweza kuondolewa katika nafasi yake kwa namna moja tu. Kwanza, awe ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu yoyote nyingine. Mbili, awe amefanya utovu wa nidhamu. Tatu, awe amevunja au amekwenda kinyume cha Code of Ethics. Kwa sababu hizo tatu tu. Na hili la mwisho la Code of Ethics, kama rais anafikiri kwamba swala la kumuondoa CAG madarakani ni jambo zuri analotaka kulifanya, iko procedure ya kufuata, na ile ni kuchagua tume yenye watu watatu ambao wana hadhi ya ujaji, na mmoja wao lazima atoke katika jumuiya ya Umoja wa Commonwealth, Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo procedure ndio hiyo. Kwa hiyo mara nyingi ikitajwa hii kwamba CAG alimaliza muda wake huwa silipendi sana, kwa sababu technically mimi nilipotolewa ofisini sikuwa nimemaliza muda wangu, na kwa kweli binafsi ni jambo ambalo linaniudhi na linanipeleka kusema kwamba hatukuwa wazuri katika kusimamia katiba yetu na tumeachia mambo yamekwenda ovyo ovyo mpaka sasa hivi tumefika mahali ambapo sasa tuna review na kusema we wish we had a new constitution yenye kuhakikisha kwamba mapatano kati ya wananchi na viongozi yanawekwa wazi kabisa. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu ya leo, Mungu akipenda, hayo ndio mambo ambayo nafikiri itabidi tuyajadili ili kuamua kwamba kwa mfano kuanza mazungumzo kwamba katiba yetu iwe na mambo gani hasa. Na hilo nafikiri ni jambo muhimu sana kulisema asubuhi ya leo. Kwa hiyo kwa utangulizi huo nashukuru tena jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.